Poland imeitisha kifungu cha 4 cha mkataba wa NATO siku ya Jumatano baada ya ndege za kivita za muungano huo kuangusha drones za Urusi ambazo ziliingia katika anga ya Poland mapema asubuhi. Drones za Urusi zimewahi kuvuka mpaka kuingia Poland hapo kabla, ikiwemo mara mbili wiki iliyopita, lakini hii ndiyo mara ya kwanza drones za Urusi zimepigwa chini ndani ya ardhi ya nchi mwanachama wa NATO. Katibu Mkuu wa NATO Mark Rutte alisema kuwa uvunjifu wa sheria uliotokea usiku uliopita haukuwa tukio la pekee, na akasisitiza kwamba hali katika upande wa mashariki mwa muungano ingeendelea kufuatiliwa kwa makini huku ulinzi wa anga ukiwekwa tayari kila mara. NATO, muungano wa mikataba ya Atlantic ya Kaskazini, ni jumuiya ya ulinzi wa pamoja ulioanzishwa baada ya Vita Kuu ya Pili ya Dunia na Marekani, Kanada na nchi 10 za Ulaya. Kifungu cha msingi zaidi cha muungano huu ni kifungu cha 5 kinachosema kuwa shambulio dhidi ya mwanachama mmoja kinachukuliwa kama shambulio dhidi ya wanachama wote wa NATO. Wakati NATO ikiundwa, kifungu cha 5 kilifanya Ulaya Magharibi kuwa chini ya ulinzi wa Marekani, huku Umoja wa Kisovieti ukithibitisha ushawishi wake katika Ulaya ya Kati na Mashariki. Kwa upande mwingine, kifungu cha 4 cha mkataba huo hakihitaji kabisa hatua za kijeshi. Badala yake, kinatoa nafasi kwa nchi mwanachama kuanzisha mjadala rasmi ndani ya muungano huo kuhusu vitisho dhidi ya usalama wake. Waziri Mkuu wa Poland, DonaldTusk, aliongoza kikao cha dharura mjini Warsaw Jumatatu baada ya tukio hilo. Poland imechagua kutumia kifungu cha 4 badala ya kifungu cha 5 kwa sababu haikutaka hatua hiyo ichukuliwe moja kwa moja kama shambulio dhidi ya muungano mzima. Tukio la drone linaweza kutazamwa kama uchokozi, lakini si lazima litafsiriwe kama shambulio kamili la kijeshi. Poland inataka kuonyesha tahadhari na kutafuta mshikamano wa kidiplomasia kabla ya kuingia kwenye hatua kubwa zaidi ya kijeshi. Hatua hii ni ishara kwa Moscow kwamba uvamizi wa mara kwa mara wa anga ya Poland hauwezi kupuuzwa tena na muungano huo. Ni onyo la kidiplomasia kwamba kila uvunjifu wa mipaka unaongeza hatari ya mgongano mkubwa kati ya Urusi na muungano wa NATO. Kuitishwa kwa kifungu cha 4 kunalazimisha wanachama wa NATO kujadili kwa dharura usalama wa Ulaya Mashariki. Hii inaweza kuongeza shinikizo kwa Marekani na washirika wake kuongeza uwepo wa kijeshi katika Poland, Lithuania, Latvia na Estonia, mataifa yanayohisi vitisho vya moja kwa moja kutoka Urusi. Shughuli za Urusi zinazoenea hadi anga ya Poland zinaonyesha kuwa mgogoro wa Ukraine unaweza kuvuka mipaka zaidi. Tukio hili linaongeza uwezekano wa NATO kuimarisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine ili kuzuia Urusi kupanua vita vyake zaidi. Iwapo tukio kama hili litarudiwa kusababisha vifo au uharibifu mkubwa, mjadala unaweza kuhamia moja kwa moja kwenye kifungu cha 5, hatua ambayo ingeashiria kuanza kwa vita vya moja kwa moja kati ya NATO na Urusi. Kwa sasa, hatua ya Poland ni kuonya na kuimarisha mshikamano wa NATO badala ya kuanzisha vita rasmi. Hata hivyo, ikiwa Urusi itaendelea na uvunjifu wa anga za wanachama wa NATO, basi uwezekano wa kuhamia kwenye kifungu cha 5 utaongezeka, jambo ambalo linaweza kubadilisha kabisa sura ya usalama wa Ulaya na dunia nzima.